Mheshimiwa Waziri, tangu kuingia kwa serikali ya awamu ya sita ambapo kwa sasa tuna takriban ya miezi 9 kuelekea 10, mambo mengi yameweza kufanyika, lakini katika ofisi ya mwanasheria ya wakili mkuu wa serikali tumeweza kufanya mambo yafuatayo. La kwanza ni kuendesha mashauri ya madai na usuluhishi. Mheshimiwa Waziri, naomba nikutaarifu kwamba ofisi imeshashughulikia ndani ya katika kipindi hichi cha miezi 9 imeweza kumaliza mashauri 444, na katika mashauri hayo ofisi ya wakili mkuu wa serikali imeweza kuendesha mashauri ndani na nje ya nchi yakihusu madai na usuluhishi na kuweza kuokoa bilioni 236 ndani ya hicho kipindi cha miezi 9. Mheshimiwa Waziri, eneo la mafunzo. Mheshimiwa Waziri, kama unaenda kupambana vita na watu lazima uwe na timu ambayo ni trained, well trained. Kwa hiyo ofisi ya wakili mkuu wa serikali kama taasisi ya umma imeendelea kuwezeshwa katika kipindi hicho cha miezi 9 na kuhakikisha kwamba timu yake ya serikali kupitia ofisi ya wakili mkuu wa serikali inatekeleza majukumu yake ipasavyo ikiwa na kwa weledi mkubwa. Sasa katika eneo la weledi, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba lazima watu wajengewe uwezo. Katika kipindi hiki cha miezi 9, ofisi ya wakili mkuu wa serikali ikiwa imewezeshwa na serikali imeweza kulipia mafunzo ya uzamili kwa mawakili 9 ambao hao wanaenda kwenye masters level, lakini vile vile imeweza kuendesha mafunzo kwa mawakili karibu wote katika kwa yale mafunzo ya muda mfupi. Watu 60 wameshashiriki hayo mafunzo. Kwa hiyo ndani ya kipindi hiki cha miezi 9 tumeweza kufanya hivyo kwa katika mazingira katika eneo hilo, lakini vile vile imeweza kufanya mkutano wa mawakili wote wanaoshughulika na uendeshaji wa mashauri ya madai na usuluhishi ambapo tulifanya pale Dodoma, na katika mkutano ule ulihudhuriwa na zaidi ya mawakili na watumishi 500 wanaoendesha mashauri sambamba na ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwa ajili ya kupeana uelewa na namna ya uendeshaji wa hayo mashauri katika mahakama mbalimbali. Huo vile vile ulikuwa ni uwezeshaji uliofanywa na katika kipindi hiki cha awamu ya 6. Mheshimiwa, vile vile tumeweza kufanya kupata ajira. Kuna watumishi mbalimbali wameshaajiriwa wa kada tofauti tofauti ambao wameweza kuajiriwa katika kipindi hiki cha miezi 9. Jumla ya watumishi 23 wameweza kuajiriwa katika kipindi hiki, lakini vile vile upandishwaji wa madaraja na vyeo wameweza kupandishwa vile vile watumishi mbalimbali katika eneo hilo. Na kwa sasa ofisi ya wakili mkuu wa serikali ina watumishi 159 ikiwa na nyongeza ambayo imeajiriwa katika kipindi hiki cha miezi 9 ambao ni watumishi 23. Mheshimiwa Waziri, katika kipindi vile vile cha miezi 9 ofisi ya wakili mkuu wa serikali imeweza kufanya manunuzi ya magari 16 mapya. Magari 16 mapya ndani ya miezi 9, na hivyo kuyafanya magari, kufanya idadi ya magari yote ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali kuwa magari 31. Magari haya ndiyo ambayo sasa tunaendelea kuyatumia katika kutoa huduma zetu za hapa makao makuu, lakini vile vile katika ofisi zetu ambazo ziko huko mikoani. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, vile vile kumekuwa na ongezeko la bajeti ndani ya miezi hii 9, kwa maana ya kwamba kwa mwaka wa fedha wa 2020 2021 22 Mwaka uliopita tulikuwa na mwaka wa fedha uliopita tulikuwa na bajeti ya bilioni 11.4, lakini mwaka wa fedha huu tuliopo, kwa maana ya kwamba ndani ya miezi hii 9 ambayo inafollow, ndani ya miezi 9 tuna bilioni 12.13. Kwa hiyo hilo na lenyewe katika kipindi hiki cha miezi 9 ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumeweza kuongezewa bajeti kwa kiwango hicho. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, tumeendelea kufungua ofisi za huko mikoani, hasa kwenye maeneo ambayo yalikuwa hayana ofisi za ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Na mojawapo ya ofisi ambayo zimefunguliwa katika kipindi hiki ni pamoja na ofisi ya wakili mkuu wa serikali mkoa wa Morogoro ambayo imefunguliwa na yenyewe ndani ya kipindi hiki, lakini na ofisi nyingine 5 na zenyewe zimefanyika katika kipindi hiki. Mheshimiwa Waziri, tumeweza kutoa vile vile mafunzo mbalimbali ya kujikinga na magonjwa mbalimbali ikiwemo uviko, HIV na magonjwa mengine yanayoweza kuambukizwa. Yote hayo yamefanywa kwa watumishi wote na tukaendelea salama, na ndio maana hapa ulipofika kupata taarifa yoyote ya kwamba kuna mtu anaumwa ugonjwa wowote hapa. Hii ni kwa sababu ya tahadhari hizo ambazo zimechukuliwa na ofisi kupitia uwezeshaji huo kutoka serikalini. Mheshimiwa Waziri, tumeendelea kuwezeshwa katika vitendea kazi mbalimbali kama tulivyokutembeza kwenye maeneo mbalimbali. Tuna kompyuta, mpakato, kuna zile za mezani zaidi ya 78 tumeweza kununuliwa katika kipindi hiki cha miezi 9. Na haya yote yameenda kuimarisha utendaji wetu wa kazi katika ofisi hapa Dar es Salaam na kule mkoani. Mheshimiwa Waziri, kuna vile vile mikakati mbalimbali ambayo imeendelea kufanyika. Tumeendelea kupata uwezeshaji ambao umetufanya tupata eneo la kujenga ofisi ya makao makuu pale Dodoma, na mpaka sasa tumeshafanya mambo yafuatayo ndani ya kipindi hiki. Tumeshawezeshwa kupata BOQ na tumechora na ramani na zimeshawasilishwa kwenye mamlaka kwa ajili ya idhini ili tuweze kuanza ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali jijini Dodoma, ambapo ndipo makao makuu ya nchi yetu.